Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini utakuwa buheri wa afya njema. Hata mimi pia niko vizuri kwelikweli. Tunafahamu Pius Mpenda ni moja kati ya mabondia wazuri katika ardhi ya Tanzania, na hivi juzi juzi, nazungumzia Novemba 23, tuliweza kumshuhudia pale nchini Ujerumani akipoteza pambano lake la kimataifa la kuwania ubingwa wa mabara, nazungumzia IBO. Sasa Pius Mpenda baada ya kutoka kule, tunafahamu pia ana kibarua tarehe 26 hapa nchini Tanzania dhidi ya bondia mu Afrika Kusini Asemahle Wellem, yule kiboko ya Twaha Kasim Kiduku, lakini pia mfupa mgumu kwa Selemani Kidunda. Yeye ameweza kujitwika huu mzigo ili aweze kucheza naye tarehe 26 siku ya Boxing Day baada ya Christmas. Sasa kwenye ratiba hii ya Pius Mpenda dhidi ya bondia huyu kutoka pale Afrika Kusini, mtandaoni watu wameshaanza kujadili jinsi ambavyo pambano litakavyokuwa, lakini kwa asilimia kubwa maoni ya watu wengi wanasema kwamba huenda Pius Mpenda anaweza akapoteza hili pambano kutokana na namna ambavyo ameharibika kisaikolojia baada ya kuchezea kichapo pambano lake la Ujerumani. Lakini pia wengine wanafika mbali wanasema uwezo wa Pius Mpenda na huyu Asemahle Wellem ni mbingu na ardhi, lakini pia kuna wengine wanafahamu na wanamwamini kwamba Pius Mpenda anaweza akafanya makubwa endapo atakutana na huyu Asemahle Wellem, kwa sababu ana uwezo, ana hali, lakini pia kiwango chake kwa sasa inaonekana kama kimepanda kwa kiasi chake. Wellem kabla ya kucheza na Pius Mpenda Desemba 11, yeye pia atakuwa na kibarua kizito cha kuweza kumvaa bondia Conor Juarez, raia wa Australia, pambano ambalo atakuwa anawania ubingwa wa mkanda wa mabara IBF Pacific, lakini pia WBO kwenye Intercontinental uzito wa kilogramu 79. Na pambano hilo la Wellem na huyu mpinzani wake Juarez litapigwa raundi 10 na watakuwa wanawania ubingwa wa IBA Oceanian Right kwenye heavyweight kilogramu 79, mkanda ambao Juarez aliwahi kuutwaa mwaka 2022 na sasa anaenda kuugombania kwa mara nyingine tena, kwa sababu hapa katikati hakuweza kupata mapambano na huo mkanda akawa amenyang'anywa. Na kwenye matokeo haya sasa tutapata nafasi ya kuweza kuangalia uwezekano wa Pius Mpenda kuweza kupata matokeo endapo atakutana na huyu bondia kutoka Afrika Kusini. Lakini historia ni kwamba bondia huyu kutoka Afrika Kusini aliweza kutembelea kambi ya Mafia Boxing, wao wakawa wameweza kumwalika ili aweze kujifunza, na ameweka kambi pale kwa ajili ya hili pambano lake ambalo anaenda kucheza nchini Australia. Ndipo ambako yamekuja makubaliano ya yeye kupata nafasi ya kucheza na Pius Mpenda. Tukumbuke tu kwamba Asemahle Wellem ni bondia ambaye ameshapata nafasi ya kuja kucheza katika ardhi ya Tanzania kwenye mapambano makubwa mawili, na hapa nikisema mapambano makubwa mawili namaanisha kwamba zote zilikuwa main card wakati wanaandaa mapambano haya. Tulimshuhudia kwa mara ya kwanza pale Mwanza akipata matokeo ya ushindi wa point dhidi ya Twaha Kasim Kiduku, pambano ambalo kila mmoja aliweza kuzungumza maneno yake, lakini Twaha Kasim Kiduku mwenyewe alikiri ya kusema kwamba Asemahle Wellem alimzidi kila kitu, hususan kwenye mbinu na namna ambavyo mchezo unavyokwenda. Pambano lile lilipigwa mwaka 2023, ilikuwa tarehe 29 ya mwezi wa 7 pale ukumbi wa Malaika Hotel Mwanza. Mzigo ulienda raundi 12. Mwisho wa siku akawa ameweza kuibuka na ushindi wa matokeo ya point na akawa amemvua Twaha Kasim Kiduku mkanda wa WBF. Pambano lake la pili katika ardhi ya Tanzania alikuja kucheza dhidi ya Selemani Kidunda, pambano ambalo tulishuhudia pale ukumbi wa Warehouse Masaki, Dar es Salaam. Raundi zilikuwa 12, lakini pambano lile wakawa wametoshana nguvu na matokeo ya pambano lile likawa sare. Mkanda pia akawa amebaki nao Asemahle Wellem, na sasa anarudi katika ardhi ya Tanzania kwa mara ya tatu kuja kucheza na bondia Pius Mpenda, ambaye kwa sasa Mpenda ameswitch na kusogea kwenye division ya super middle, kitu ambacho kila mmoja anampongeza kutokana na jitihada mbalimbali ambazo anafanya. Tukiangalia rekodi zake, Pius Mpenda of course kwa sasa ni bondia ambaye ana hadhi ya nyota 1.5 akiwa nafasi ya 250 kidunia kati ya mabondia 1675. Katika ardhi ya Tanzania yeye anashika nafasi ya 7 kati ya mabondia 30 akiwa na jumla ya mapambano 14, ameshinda 10 na kupoteza mapambano 4 akiwa hana sare hata moja. Kwa mwaka huu 2024, kabla ya kwenda kukutana na Asemahle Wellem, anakuwa na jumla mapambano, ameshapata nafasi ya kucheza mapambano 4 matatu na hili la Wellem linakuwa pambano la 4. Amecheza pambano la kwanza mwaka huu 2024, ilikuwa mwezi wa 3 tarehe 1 dhidi ya bondia Bilal Jacob. Pambano la pili mwezi wa 4 alicheza na Jacob Maganga CCM Manyara. Tukamshuhudia Pius Mpenda akipata matokeo ya technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 8. Lakini pia tukamshuhudia pambano lake la hivi karibuni pale nchini Ujerumani akipoteza kwa point dhidi ya bondia Emre Kuku, bondia mzaliwa wa nchini Ujerumani. Na hapa Pius Mpenda alikuwa anawania ubingwa wa mabara, nazungumzia IBO. Wellem yeye anakuja kucheza na Pius Mpenda akiwa kwenye division ya Super Middle, anashika nafasi ya 58 kati ya mabondia 1675, akishika nafasi ya kwanza Afrika Kusini kati ya mabondia 16, ana hadhi ya nyota 2.5. Anakuja kucheza na Pius Mpenda, atakuwa na rekodi ya kucheza mapambano mawili. Pambano la kwanza mwezi wa 3 dhidi ya Selemani Kidunda akatoka sare, lakini pambano la pili ni hili ambalo anaenda kucheza tarehe 11 ya mwezi wa 12 kabla ya kuja kucheza na Pius Mpenda tarehe 26 Desemba dhidi ya bondia Juarez pale nchini Australia. Ana jumla ya mapambano 8 mpaka hivi sasa akiwa ameshinda 7 na kutoa sare pambano moja. Wengi wanalitabiri hili pambano kwamba ni pambano gumu kwa Pius Mpenda, na endapo atapata matokeo ya ushindi Pius Mpenda, basi atasogea katika nafasi za juu sana, kwa sababu mwamba anayekutana naye yuko nafasi ya 58, wakati yeye akishika nafasi ya 250. Kwa hiyo ni gap kubwa sana na ni mchezo wa faida kwake Pius Mpenda. Kwa hiyo endapo atapata matokeo ya ushindi, basi itamweka katika nafasi nzuri na kuweza kujiweka kitako sasa kwenye huu uzito wa super middle. Sawa, kwa rekodi chache na haya maoni ambayo nimekusogezea wadau kusema kwamba ni mchezo mgumu sana kwa Pius Mpenda, lakini pia wengine wanasema kwamba anaweza kupata matokeo ya ushindi, lakini wengi wao wanasema mtoto kautaka. Wewe kwa upande wako ulikuwa na maoni gani kwa hizi rekodi chache ambazo nimekusogezea? Tukutane kwenye comment.
Aufpassen, naja, das darf er nicht machen. Mit dem Ellbogen da noch ein bisschen nacharbeiten. Hat er wohl gedacht, dass das schon nicht so auffällt. Tut es aber. Und das ist schon mal ein gutes Zeichen, wenn der Boxer anfängt, also ein bisschen die schmutzigen Tricks auszupacken, heißt das ja, er fängt an, ein bisschen zu zweifeln, vielleicht auch schon zu verzweifeln an dem schnellen Gegner, den man nicht so stellen kann, wo man nicht so hinterherkommt, wo man einfach nicht so rankommt, weil der dann wieder die Beine einsetzt, weggeht und wenn man denkt, jetzt habe ich ihn, schlage ich nur ein Luftloch und komme nicht so richtig so durch, wie ich es gerne hätte. Und dann versuche ich eben in dem Moment dann nochmal den Ellbogen auch einzusetzen, um ihn da in der Ecke oder am Seil irgendwie mir hinzustellen. Hoppala, ne, das war weggerutscht, kein Niederschlag, über die Beine gestolpert, weil Normalausleger und Rechtsausleger, man steht sich gerne mal ein bisschen im Weg. Aber dennoch aufpassen, Emre Çukur, dass das nicht dazu beiträgt, dass man hier ein bisschen den Faden verliert. Versucht ihn da jetzt doch zu sehr in die Aktion zu locken. Uiuiui, das war knapp. Es ist gut, wenn die so funktionieren, die Meidbewegungen. Aber wir haben es gesehen, was passieren kann, wenn dann beide mit den Köpfen dennoch zusammenknallen. Diese Deckungsarbeit hat durchaus einen Sinn. Auch wenn das andere
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.